Mtazamaji, kama unavyoona mvua zinazoendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam, baadhi ya maeneo huku Kinondoni yameweza kuathiri baadhi ya makazi na kuweza kuharibu vitu mbalimbali. Hapa nipo na mzee Ngunangwa ambapo ni mmoja ya waathirika wa mvua hizi, na mzee Ngunangwa anaelezea jinsi mvua ilivyoathiri vitu mbalimbali na kuharibu baadhi ya vyombo vyake. Kama vinavyoonekana, baadhi ya vitu vilivyotolewa ndani ya nyumba baada ya mvua kunyesha na kuathirika na mvua hiyo.
Juma lililopita Jumapili tarehe 19, mvua iliponyesha kubwa sana ilivunja kuta za makazi yetu, maji yakaingia ndani yakaharibu kila kitu kwenye nyumba. Kama mnavyoweza kuona, tumetoa vitu vyote viko hapo nje, tunavikausha kusudi baadaye hali ikiwa nzuri tuweze kuvirudisha ndani. Hii hali imekuwa inaendelea kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Serikali inajua, hasa serikali ya Kinondoni inajua, kila mtu anajua, lakini hatua kusudi kurekebisha huu mto bado haijachukuliwa na serikali, ingawa tunaambiwa kila mara kuwa watachukua hatua, lakini hawajawahi kurekebisha. Mpaka hivi sasa mvua zinaendelea na tunategemea labda maafa mengine yatakuja. Kwa hiyo naomba serikali ichukue hatua kama inavyoahidi kila wakati, basi safari hii ichukue hatua iweze kurekebisha mto huu, hasa kule kwenye mikoko. Kwenye mikoko kule, kama ikikatwa sehemu fulani ya mikoko, nafikiri itakuwa rahisi zaidi kwa mto, maji ya mto au mafuriko kuendelea mbele kuingia baharini.
Siku ya tukio ilinyesha mvua masaa kama matatu hivi. Baadaye tukagundua kwamba ukuta wa jirani, yani kuna mto nyuma yetu hapa unaopitisha maji. Sasa tukagundua kwamba kuna ukuta wa jirani yangu mbele hapo ambao ulikuwa ulikatika nafikiri. Kwa hiyo tukaona maji mengi sana yanakuja. Tulichokifanya labda tulijaribu kuzuia kidogo kwa kutumia mchanga, lakini kwangu ni kwamba geti lilisukumwa na maji likarushwa nje. Kwa hiyo ndio maji yaliingia hivyo yakajaa kwenye mabanda yote, yakaua kuku wote waliokuwepo. Nilikuwa na kuku wa mayai 1200, wa nyama 3000.
Mabarabara tumejenga wenyewe, mifereji tumejenga wenyewe, lakini kuna shida ya wakazi kushindwa kutunza usafi. Takataka zinawekwa kwenye mifereji. Wakazi wengine wanatapisha kinyesi kwenye mifereji ya maji ya mvua. Mifereji ya mvua yenyewe inaziba, na ikiziba ndiyo maji yanaingia kwenye makazi.
Ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka katika barabara ya Shabaha, mtaa wa Kiongawima, maeneo ya Jangwani, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Mimi ni Michael Erasto.